Tena mpenzi mtazamaji kwenye YouTube channel. Natumai uko salama na unaendelea vizuri. Jana pale Uganda uchaguzi uliweza kufanyika. Watu waliweza kupiga kura. Tuliweza kuona wa Uganda wengi sana wakijitokeza katika vituo za kupiga kura. Wakaweza kupiga kura na uchaguzi ulikuwa sawa, ulikuwa na utulivu, ingawa kuna baadhi ya vituo chache ambazo zilipata shida kidogo kidogo, lakini hatimaye walirekebisha na uchaguzi uliweza kuisha vizuri. Sasa hivi macho yote yanaangaziwa pale Uganda kwa sababu kura za urais zinaendelea kuhesabiwa na kila mmoja anataka kujua ni nani atakayekuwa kiongozi wa Uganda, ni nani atakayenyakua hiyo sehemu ya urais, maana hapo ndipo kila mmoja anaangazia sana sana, kwa sababu tuliweza kuona kinyang'anyiro kikali sana. Tuliweza kuona watu wawili ambao ni Museveni na Bobi Wine wakiweza kuwa na ukali sana, wakiweza kupigana sana katika uongozi pale Uganda. Kufika sasa hivi kura zinaendelea kuhesabiwa. Kuna ambao wameanza kusherehekea, kuna ambao wameanza kukasirika na kusikia vibaya, lakini bado tunaendelea kungoja tuweze kupata the final result of what is happening in Uganda and who will be the winner in Uganda. Kufikia sasa hivi, kwa zile kura ambazo zimeweza kuhesabiwa, Bobi Wine anaonekana kuongoza katika sehemu nyingi sana, ambapo ni ukweli, hatuwezi tukakataa. Maana mkikumbuka vizuri, hata wakati wa kampeni Bobi Wine alionekana kuwa na umaarufu sana, alionekana kuwa na umati mkubwa sana kwa kila sehemu alikuwa anaenda ukilinganisha na Museveni. Kitu kingine, wa Uganda walikuwa wamechoka na Museveni. Tukikumbuka na kusikiza matamshi ya wa Uganda hapa nyuma, tunaelewa fika kuwa ukweli ni kuwa Museveni alikuwa amewachosha wa Uganda. Lakini kuna changamoto na kuna kitu ambacho kimeonekana ambacho kitaenda kuzua furugu pale Uganda, na kuna mambo ambayo yanaonekana kwa umbali kuwa endapo hiki kitu kitatendeka, kutakuwa na furugu kubwa sana pale Uganda. Jana usiku katika mtandao watu walitembeza rumors wakisema kuwa Museveni anaongoza. Ile hasira ambayo tuliweza kuona katika mtandao ilikuwa hasira mbaya sana, maana kila Muganda aliuliza alitoa wapi kura za ushindi. So ni kitu kuwa wa Uganda wanajua vizuri sana kuwa asilimia ambayo ilimpigia Museveni ni asilimia kidogo sana ambayo haitamwezesha kupata uongozi pale Uganda. Lakini kuna fununu kuwa kura huenda zikaibwa. Fununu hii imeanzia hapa. Kuna vile ambavyo hao ambao wanahesabu kura wamefanya, wamehesabu kwanza katika zile sehemu ambazo Bobi Wine ako na umaarufu sana. Hizo ndizo.
Sehemu ambazo wamezianzia, na ndio maana kufika saa hii inaonyesha kuwa Bobi Wine anaongoza kwa asilimia kubwa sana kumshinda Museveni. Na hapa ndio watu wanasema kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea. Kuna vile ambavyo wanataka kufanya ndio wakuje kusema kuwa ile matokeo ambayo mliona ya kwanza ni kwa sababu tulianzia sehemu ambayo Bobi Wine ako na umaarufu sana. Hicho ndicho kitendawili ambacho kinaendelea pale Uganda. Museveni amejulikana kama mtu wa kutoshindwa, na mtoto wake juzi hivi aliweza kutokea akazungumza na akasema kuwa hakuna mtu yeyote yule atakayemuondoa Museveni katika kiti cha urais. Nobody. Hakuna hata mmoja ambaye ataweza kumuondoa Museveni katika uongozi. Akamalizia kuambia wa Uganda kuwa kila ambacho unastahili kufanya, we piga kura yako uende nyumbani ukijua kuwa kiongozi ni mmoja na ni Yoweri Museveni. Hicho kitu kiliwaingia sana wa Uganda masikio, kwa sababu walishangaa, mbona asisitize kuwa hakuna mtu hata mmoja ambaye ataweza kumuondoa Yoweri Museveni katika uongozi. Na aliongea na akasisitiza, mbona afanye hivyo? Hii ndicho kiliwafanya wa Uganda kuwa na uoga kuwa huenda kura zikaibiwa pale Uganda. Na ndio maana wa Uganda wako rada, wa Uganda wametokea leo hii katika mitaa ni wengi sana, wanangoja wasikie kile ambacho kitatangazwa, ila tu kuna fununu kuwa huenda matokeo yasitangazwe leo, yakatangazwa kesho. Huwezi jua ni kipi ambacho wanataka kukifanya hapo katikati, ila tu tuendelee kungoja. Ni afueni kwa Wauganda ikiwa watapata kiongozi ambaye wanamtaka. Waombee mema, waombee ili ikiwa Mungu atakubali wapate kiongozi ambaye wanamtaka, itakuwa ni afueni kwao. Ila tu kuna uoga kuwa wizi wa kuhesabu kura utafanyika pale Uganda. Anyway, nikuombe jambo moja tafadhali, kama huja subscribe kwenye YouTube channel, hebu angalia hapo chini kwa hiyo jina subscribe, onyesha hapo subscribe na uniwekee like kwenye hii video. Tuendelee kusapotiana, tuendelee kushikana mikono, tukiendelea kusikia kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu.